Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna baadhi ya mambo yanaweza yakawa yanamtokea mtu. Sasa kama wewe si mtu mfuatiliaji sana au ambaye unafahamu haya mambo, linaweza likakushangaza na ukajua kwamba pengine pana mchezo mbaya au mtu anafanya makusudi. Lakini haya ni maradhi na yapo na wajuzi wake wapo na bayana yake ipo inapatikanika. Ndugu zangu, zipo dalili za mtu ambaye anasumbuliwa na jadi zinaweza zikamkuta ama kumpata. Dalili hizi mtu akajihisi kama ana shida ya akili, lakini hapana. Dalili mojawapo ni kuhisi au kupata mawazo ya kujiua au kuwadhuru wengine. Kwa saa nyingine mawazo yanakuja, au nichukue kisu nimchome huyu, au nimpige na lungu la kichwa huyu. Mawazo hayo yanakujia, au nijiue. Basi hii ni dalili hatari sana na inahitaji msaada wa haraka. Unajua bwana, ndio maana waganga wengi wanashindwa kuwatibia watu ambao wanasumbuliwa na jadi, kwa sababu kwanza ni gharama, alafu huwa wanashindwa, na mara nyingi huwa wanasema kwamba huyo mtu bana ana watu wake, huyu mtu. Huyu mtu ana watu wake. Kwa hiyo saa inabidi tu wamwache tu atange tange na kuendelea. Na jadi inasumbua mpaka wapo watoto wadogo ambao hata baligh hawajafikia, hata ungo hawajavunja bado, lakini pia wanasumbuliwa na jadi. Lakini pia tunasema kupata matatizo ya kiafya yasiyoeleweka mara kwa mara, hii pia iko, nishawezi kuizungumza. Kuhisi uwepo vitu visivyoonekana, kuhisi kama kuna mtu au kitu kinamfuata, au kusikia sauti zisizokuwa za kawaida, hii sawa. Hii sitaki kuelezea sana kwa sababu nishaelezea. Unajua bwana, iko hivi. Kuna muda mwingine tiba ya mtu, sasa haya mambo ya jadi haya, tiba ya mtu kwanza, jadi nitaka sehemu safi. Hata uganga wa jadi mtu anapo, moja ya uganga ambao unachukua muda hasa mtu kufunguka na kujiweka vizuri ni uganga wa jadi. Kwanza unataka sehemu safi. Simaanishi sehemu safi kwamba ni pasafi pamefagiliwa ama kudekiwa. Nachomaanisha kwamba hata kama katika nyumba hiyo zimefukiwa dawa au zipo dawa, hata kama hazihusiani na yeye, lakini kuna madawa ya ajabu ajabu, basi mtu mwenye jadi pale atajihisi hovyo sana kukaa. Mtu mwenye ambaye huyo anasumbuliwa na jadi anataka amani. Amani ya swa yenye kuonekana na ile isiyoonekana. Anataka haswa aweze kupata amani. Na unakuta aweza kawa jadi zinamsumbua akiwa hapa na weuka weuka, akienda sehemu nyingine akapata utulivu zaidi kabisa, akapata utulivu, akawa anajihisi fresh, moyo mweupe. Haiwezekana akawa hali vitu vizuri, hakuna maisha mazuri, lakini kajilizikia, mashallah, kajilizikia. Hii yote inaashiria kwamba ile sehemu ni salama aliyokuwepo, na sehemu nyingine alikotoka kuna matatizo. Haujawahi kuona mtu saa nyingine anakaa kwa bibi yake, anaweuka weuka, mara anakimbia kama chizi, akifika mjini kwa wazazi wake anatulia. Mweza watu wasiokuwa na elimu sawa waweza fikiria, na ni kawaida binadamu lazima ufikirie, zana zipo. Wanaweza kufikiria huyu bibi yake alikuwa anamloga au bibi yake mchawi, imekuwaje, mbona amekimbia? Hasa haya ni mambo ya kawaida na huwa yanatokea. Kwa pia saa nyingine mtu anapata shida, jaribu kumhamisha makazi anayoishi, fikra, jaribu kumsikiliza uone vile itakavyokuwa. Mambo uone itakavyokuwa. Na kuna muda mwingine utaona mtu roho inakataa mapema, kumbe roho inakataa mapema, kumbe baadaye pana kitu kitatokea. Baadaye pana kitu kitatokea na kinaweza kikaleta mkanganyiko. Hivyo mtu utakuta nyingine anajikataa mapema, kukimbia, na masalia mengine kama hayo. Kwa hiyo moja kwa moja tujitahidi sisi kama walimu wa jadi, watu wa kirohani, watabibu na waganga, kusoma zaidi pia mazingira, tiba. Elimu ya tiba yahitaji usome elimu ya mazingira, usome elimu ya watu, pia ufahamu katika elimu za kisaikolojia, ujue katika elimu za kisaikolojia. Kwa hiyo haya yote ni katika nasat.